Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na swala la kujiuzuru. Hii ni mara baada ya afisa huyu kushtakiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu kwa kile kinachodaiwa kwamba aliweza kutuma maneno ya kashfa katika mchezo ule wa fainali dhidi ya kikosi cha timu ya Coastal Union ya Tanga, ambapo kwa upande mwingine kuna vipande vya video viliweza kuvuja vikimuonyesha afisa wa habari huyu wa Yanga Bwana Haji Sunday Manara akigombana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ikaipelekea kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake kuweza kumpeleka Manara, na kwa upande mwingine kwa sasa wanapanga muda wa kuweza kukutana na Haji Sunday Manara kuzungumzia ni kwa nini aliweza kufanya kitu kama kile. Sasa kwa upande mwingine Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna maneno yamefunguka, lakini kabla ya yote Manara aliweza kusema maneno yanayosema hivi. Manara amesema kwamba yupo tayari kujiuzulu kama kuna mtu atatoa klipu itakayomuonyesha akiwa anamtukana kiongozi huyo kama inavyodaiwa mitandaoni, kwa sababu baadhi ya watu wanadai kwamba Haji Sunday Manara aliweza kumtukana Wallace Karia. Hii ikapelekea kwamba kuibua mgumzo kubwa katika nchi ya Tanzania. Kwa Manara yu tayari kujiuzulu kama kuna yoyote yule atakayejitokeza na kutuma klipu itakayomuonyesha yeye akimtukana Bwana Wallace Karia. Haikuishia hapo, Bwana Haji Sunday Manara akaweza kuposti ujumbe tena kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile kinachodaiwa kwamba Jemedari Saidi ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao wameweza kulishupalia suala hili. Manara anasema hivi: tupo katika nchi ambayo chuki binafsi ni sehemu ya maisha yetu, hususan kwa watu ambao tunadhani wamefanikiwa kutuzidi. Nimeona video fupi za mwajiriwa wa kituo cha EFM Jemedari Saidi akisema nimemtukana matusi ya nguoni rais wa TFF tena mbele ya viongozi wa serikali waliokuwepo jana uwanjani kwenye fainali ya Yanga na Coastal Union ya Tanga ambapo ulifanyika jijini Arusha. Imekuwa ni trend dhidi yangu na dhidi ya klabu yangu Yanga kwa mwaka mzima sasa, kushambuliwa na huyu mtu kwa mambo ya uongo yenye kupalilia chuki dhidi yetu. Binafsi nimeshaulalamikia mara kadhaa uongozi wa EFM kumtumia ushahidi kiongozi wa redio hiyo. Posti na klipu zake kadhaa zinanishambulia bila hata sababu, zenye lengo la kuharibu taswira yangu katika jamii. Nimetengeneza brandi yangu kwa muda mrefu na kwa maarifa makubwa, nina heshima kubwa kwa uongozi shirikisho, na ndiyo maana mara zote amekuwa wakiniteua kuongoza kamati yao ya hamsa. Nina mahusiano mazuri na rais wa shirikisho, lakini kwa makusudi Jemedari ametuma video zisizo na sauti kisha kusema eti nimemtukana Rais Karia. Akaendelea kuongopa ya kwamba niliondolewa uwanjani na kutakiwa kurudi baadaye. Akaongopa eti sikusalimiana na Karia jukwaani wakati wa kukabidhiwa zawadi zetu za ushindi. Manara akaendelea kusema hivi: yote nilisamehe, ila hili lazima athibitishe beyond reasonable doubt kwamba nilimtukana Rais Karia. Wanasheria wangu na viongozi wangu wa Yanga wamenielekeza hili nisiliache hivi hivi. Haiwezekani reputation yangu ichafuliwe na mtu huyo huyo kila siku tena bila hata sababu. Walinitabiria kuhama kwangu ndio anguko langu, walichafua kwa kila kashfa, lakini Mungu wa mbinguni na ardhi alikuwa upande wangu. Mafanikio ya Yanga msimu huu yamewaumiza na wanaona sasa wanajaribu hata kunigombanisha na shirikisho. Nimefunzwa adabu kwetu na haitotokea kumtusi mtu matusi ya nguoni tena hadharani. Nimekuwa kichaa. Ameandika eti nimemtukana mbele ya viongozi kadhaa wa serikali wakiwemo mawaziri, wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Ananiachaje nimtukane mtu hadharani tena matusi ya nguoni? Chuki hizi za nini? Keshaulizwa mara kadhaa, Haji kakukosea nini? Maana mimi simjui hata hatujawahi kwa namna yote ile kuwa na uhusiano. Haya ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akimshutumu Jemedari Saidi kwa kile kinachodaiwa kwamba Jemedari ameweza Kumwandikia waraka kwamba huyu ndiye ni miongoni mwa wasemaji ambao walikuwa wakimtukana Rais Wallace Karia. Lakini kwa upande wa Manara ameweza kukanusha taarifa hizo na amesema kwamba iwapo atathibitishiwa kwa kuletewa kipande cha video kikimwonyesha kwamba akimtukana bwana Wallace Karia yu tayari kujiuzulu. Kwa hiyo Manara ameweza kutangaza kujiuzulu iwapo tu video itakayosikika kwamba akimtukana Wallace Karia itaonyeshwa hadharani. Hayo ni maneno mazito kuhusiana na Haji Sunday Manara kwa kile kilichotokea kule jijini Arusha kugombana na Wallace Karia. Nenda eneo la comment kwa comment kwa upande wako una nini cha kuongelea kuhusiana na sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.